Bahati iliyoje kuwa SNS ina subscribers wengi zaidi wanawake, ambapo nimeangalia sasa hivi ni kwamba asilimia 54 ya watu walio subscribe hapa SNS ni akina dada, then asilimia 46 ni wanaume. Kwa hiyo leo nimewatafutia kitu special ladies kwa ajili yenu, namna ya kuziweka shape zenu vizuri. Well, kuna star na blogger wa Marekani ambaye huwa namfuatilia sana, anaitwa Nicole Isaacs. Unakumbuka ule ugeni toka Hollywood ambao rais mstaafu Jakaya Kikwete aliuleta Julai mwaka 2014? Well, kama umesahau nitakukumbusha. Alikuwepo mwigizaji wa filamu ya Think Like a Man na mtangazaji wa TV Terence J ambaye alikuwa maarufu sana kwenye kipindi cha 106 and Park cha BET, producer David Banner na manager wa Ludacris anaitwa Chaka Zulu. Hawa walikuja Tanzania kwa mwaliko wa Rais Jakaya Kikwete. Sasa enzi hizo Nicole alikuwa ni girlfriend wa Terence J. Sasa hivi wamekwisha achana. Nadhani hapo tupo sawa sasa. Sasa siku zote mimi huwa nashangaa sana maisha ya Nicole. Muda wote hutumia kusafiri katika nchi mbalimbali na kufikia kwenye sehemu za kuvutia kama vile beach za nguvu na sehemu zingine. Yaani huwa najiuliza huyu dada like all the time yeye yuko katika nchi ya kigeni. Akiwa kwenye pool, akiwa wapi, yani anakula bata sijawahi kuona. Pamoja na kusafiri kote huko, bado ameendelea kumaintain afya yake vizuri kabisa, na amekiri kuwa hilo ni swali ambalo watu wengi sana humuuliza kwamba hula chakula gani, anafanyaje mazoezi yake na nini anafanya kuendelea kuwa na shape hiyo wakati akisafiri muda wote. So hiki ndicho ambacho amekiandika katika blog yake, na nikaona ni vizuri nikishare na subscribers wa SNS ambao ni kina dada ambao of course zinawahusu zaidi. Anasema kwamba angalia sana matumizi yako ya pombe. Yeye anasema kwamba hunywa pombe mara chache sana. Anasema kwamba labda katika siku fulani, labda kuna shughuli fulani. Kwa hiyo anasema yeye huwa anaenjoy glass ya wine pamoja na chakula kizuri once in a while, yani mara moja moja. Kwa hiyo anasema kwamba kile kitendo cha yeye kutokuwa mnywaji sana, anaamini kwamba kimemsaidia yeye kuweza kumaintain uzito ambao ni wa afya zaidi, kwa sababu anasema anakula zaidi ya kile ambacho mtu wa kawaida hula, yaani anakula inavyotakiwa. Anasema kwamba kama angekuwa anakunywa sana na huku anakula sana, anaamini kwamba hiyo ingekuwa tatizo. Hafurahii kunywa pombe kwa sababu ya effect ambayo anaipata akiamka baadaye, jinsi kesho yake, jinsi ambavyo anajisikia. Kama akiwa katika hizo trip zake, yeye hutumia maji ya madafu, maji pamoja na tango, huku akichanganya pia na limao. Then hiyo inamfanya awe na maji mengi zaidi mwilini. Kingine anasema yeye anapunguza sana matumizi ya maziwa pamoja na nyama. Anasema hivi karibuni aliangalia katika Netflix documentary ambayo inaitwa What the Health. Kwa hiyo anasema kwamba katika hiyo show, japo kwamba mengine yaliyozungumzwa hayakuwa na uhalisia, lakini akasema akagundua kwamba kwa Marekani, of course hata huku ni hivyo hivyo, kwamba chakula kingi sana ambacho kinaliwa ni kile ambacho kiko processed, yani kimetoka viwandani. Akagundua kwamba umuhimu wa kula chakula ambacho ni natural, chakula ambacho unakipata sokoni. Haya ni maisha ambayo kwa watu wa mjini wanafahamu zaidi jinsi ambavyo tunakula vyakula kutoka katika viwanda sana tunapokwenda supermarket na kadhalika. Anachofidia hapa ni kula sana mboga za majani pamoja na matunda. Kingine anasema ni kuwa active, yani mara nyingi kuwa una kitu cha kufanya. Anasema yeye hapendi gym, ni kitu ambacho huwa kinamchosha sana, japo sometimes anasema akiwa safarini sometimes anakwenda kwa kufanya mazoezi madogo madogo kwa dakika 30 mpaka 45, lakini ambacho kama vile kuchuchumaa, kuruka kichula, beba uzito kidogo kidogo. Lakini anasema anapokuwa amesafiri, anachokifanya anatembea sana, anaogelea sana, na vile vile anazunguka zunguka kuangalia mazingira na nini. Na ndio maana hata ukiangalia katika picha yake utaona labda akiwa labda Ureno, atapita katika mitaa ya Lisbon, anatembea na nini na nini, unaona. Na hii anasema hii ndio kitu ambacho anasema yeye huwa hakai tu na kuwa amekaa tu afanye chochote. Yeye anasema kinachomfanya awe hivyo ni kuhakikisha kwamba anakuwa active muda wote.
Kingine anasema yeye hanywi soda. Anasema I never really drink soda, hanywi kabisa soda. Kwamba yeye sometimes huwaga anachukua kidogo sana soda pale ambapo anapokuwa anakula chakula kibaya kama vile baga ama vile vyakula vya haraka haraka, lakini hapo huwaga anachukua labda ya tangawizi, soda ambayo ina tangawizi. Lakini anachosema ni kwamba hakikisha kwamba unapunguza matumizi ya soda. Matumizi ya soda hapo kiukweli soda tunazinywa sana. So amesema kwamba hebu punguza kidogo matumizi ya soda. Kingine anasema shop organic. Unapokwenda kufanya shopping, tuna bahati nzuri sana kwa sisi wa Tanzania, vyakula vingi ni vinatoka mashambani. Kwa hiyo ukienda sokoni unapata chakula ambacho ni halisi. Kwa hiyo hii sioni kama ni tatizo sana, lakini kwa wale wenzangu ambao wako katika nchi za nje, hakikisha kwamba una shop organic, yani unapata vyakula ambavyo vimetoka katika mashamba na sio ambavyo viko processed kama vile makuku, mayai ambayo ni ya viwandani. Na akasema kwamba better than paying thousands of dollars of hospital bills in the long run because you have a disease. Yes, kwa sababu kwamba ni zaidi ni afadhali hivyo kula vyakula hivyo kuliko baadaye kuja kutumia pesa nyingi sana kulipa bili za hospitali kwa ugonjwa ambao umepata. Tunakuwa tunasisitiza sana kwamba magonjwa haya ya kutoambukiza yanatusumbua sana katika maisha ya siku hizi, kisukari, pressure na nini, na mengi yanasababishwa sana. Ukienda hata kwa daktari atakwambia yanasababishwa sana na lifestyle yetu, chakula tunachokula na namna ambavyo tunaishi. Hapa anasema kwamba cook more, eat out less. Okay, anasema kwamba hakikisha kwamba unapika zaidi nyumbani kwako kuliko kula nje nje. Haya maisha pia mjini tunafahamu kwamba tunakula sana vyakula vya haraka haraka kama vile chipsi, mayai, makuku haya ya kisasa. Anasema kwamba hakuna kitu kizuri kama kupika chakula chako mwenyewe. Anasema you can control and know what to put inside the food you're eating, kwamba unaweza kuwa na uhuru wa kuweka chochote ambacho unajisikia katika chakula unachokula. Unapokwenda nje kula, huwezi kujua nini ambacho wanakiweka katika chakula ambacho wewe unakitumia. Kwa mfano, nimepewa story hivi karibuni na mke wangu kuhusiana na mama mmoja muuza vitumbua katika eneo tunaloishi. Ana vitumbua vitamu sana, lakini baadaye akaja akasimuliwa story na jirani kuhusiana na story ya huyo mama kwamba kwa nini anapata wateja hivyo na kwa nini vitumbua vyake ni vitamu. Akasema a very very funny story kwamba huyo jirani ambaye alikuwa anamsimulia mke wangu alienda pale kumsubiria hivyo vitumbua kuona, kwa sababu alikuwa amewahi sana na bado yule mama alikuwa hajamaliza. Sasa anasema wakati wanamsubiria, yule mama akawa kama anajizungusha sana, anajizungusha sana kama vile kuna kitu anasubiria. Sasa wakajifanya kama vile wameconcentrate na story zao, wakageuka nyuma. Wanasema zilikuja nzi pale nyingi sana, akazikusanya hivi kwa mikono kimiujiza miujiza, akazitupia kwenye ile sufuria ya ule uji ambao ni wa mchele ambao ndio unakuja kutengeneza vitumbua. Wale nzi akawaingiza mle ndani na akakoroga, afu wao wakamuona. Anasema walivinunua vile vitumbua, lakini baadaye wakavitupa, lakini hawajawahi kununua tena hivyo vitumbua. Na huyo dada anasema kwamba mpaka leo hali tena vitumbua. Na mimi nikasema sitakula tena hayo mandazi na hata sitaki kusikia hiyo story. So you can imagine hiki ambacho anakisema kwamba unapokwenda nje huwezi jua ni kitu gani wanakiweka katika chakula hicho. Sometimes umewahi kwenda katika hoteli fulani ama katika kigenge fulani na ukaona mama ntilie alivyo mchafu na nini. Kwa hiyo hayo ni maradhi pia ambayo unaweza ukayapata. Kwa hiyo anasema cook more, eat out less. Kwa wale ambao tumebahatika kuoa, basi ndio hivyo tena, wake zetu inabidi wajitahidi kutupikia zaidi chakula. Lakini sasa sometimes pia unakuwa nje unafanya kazi ni problem. Lakini hii inawahusu zaidi nyie kina dada, mnayo nafasi ya kupika chakula mnachokitaka kwa usafi zaidi na kuweka ingredients ambazo ni rafiki zaidi kwa afya zetu, au sio? Kwa mfano hapa anasema most of the times restaurants use a ton of salt, butter and oil. Kwa mara nyingi sana mgahawa hawa watu wanauza migahawani wanatumia chumvi nyingi, wanatumia butter, wanatumia mafuta mengi sana. Unaona? Kwa hiyo hapa anasema kwamba if you really want to be healthy, then cook at home and be in control. Kama unataka kweli kuwa na afya, basi pika nyumbani na kuwa na control na kuamua leo napika chakula hiki, naweka hiki na hiki. Hapa anasema kwamba eat your veggies, vegetables are key. Anakuambia kwamba kula sana mboga za majani. Mboga za majani ni ufunguo. You can get mostly all the nutrients you need from vegetables, kwamba utapata virutubisho vyote ambavyo unavihitaji katika mwili wako kwa kula mboga za majani. They are healthy and fill you up. Zina afya na zitakujaza yani mavirutubisho ya kutosha. Add as much vegetables as you can to your meals. Ongeza vegetables za kutosha inavyowezekana katika chakula chako. Kwa mfano kama vile spinach, mchicha, kisamvu na vitu vingine vingine, au sio? Hiyo ndio siri ya Nicole Isaacs kwa nini ana umbo kama hilo. Kingine anasema stay hydrated, kuwa na maji mara nyingi, kunywa maji ya kutosha, and stay away from soda and sugary drinks, na kaa mbali na soda pamoja na vinywaji ambavyo vina sukari. Anasema kwamba I love fresher squeezed fruit juices, but stay away from those fake sugary drinks. Anasema anapenda sana kunywa juisi ambayo imetengenezwa kwa matunda halisi, chungwa linaminywa na kutoa ule utomvu wake, embe linavyosagwa na kunywa ile juisi yake na kadhalika, na kwamba anakaa mbali na vinywaji feki vya sukari kama kwa kadri awezavyo. Kingine anasema get quality sleep. Hakikisha kwamba unapata usingizi wa kutosha. Sleep is so important, anasema. Usingizi ni muhimu sana. Anasema make sure you try and get around 7 hours of quality sleep a night. Hakikisha kwamba unapata usingizi walau kwa masaa 7 usiku. Kwa hiyo anashauri hivyo kwamba tulale kwa usiku tunapolala. Kingine anasema don't eat too late. Usichelewe sana kula. Yeye ana utaratibu tofauti zaidi wa kula, wa kimodo zaidi, ambao kwa kina dada ambao wanataka kumaintain figure zao nadhani inawahusu. Anasema kwamba inapofika saa 1 usiku mpaka saa 2 usiku ameshakula, yani hali tena baada ya muda huo usiku, na kwamba huja kula tena saa 2 ama kunywa chai, huja kunywa chai tena saa 2 hadi saa 3 siku inayofuata. Anasema that gives my body a full 12 hours before the next meal, giving the food ample time to digest and be ready to work again. Kwamba hiyo inamfanya anapata saa 12 kabla ya chakula kijacho, na kukipa chakula muda mzuri wa kusagwa, kunyambulishwa katika chakula na kuwa tayari kufanya kazi. Hizo ndizo ambazo anasema ndio tips zake ambazo anazitumia kwake, na ndio maana ana muonekano kama huo, au sio? Na nimeona kwamba ni mtu ambaye namuonaga kwenye Instagram anasafiri sana, lakini yuko healthy, yani ni dada ambaye ana inspire sana. Unaweza kumfollow kwa jina la Nicole Isaacs uweze kumfahamu zaidi. Lakini nimeona pia ni share na kina dada ambao ni subscribers wa SNS ambao ni wengi zaidi hapa, na ndio maana nimesema hii ni special kwa ajili yenu. Asante kwa kusikiliza. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi.
You carry the world upon your shoulders, for I'm not